Tumecheza mechi za kimataifa tatu msimu huu kwenye uwanja wa Mkapa, hatujashinda hata mechi moja. Tulifunga Gaborone United kule kwa goli moja, tukaja hapa tukashindwa kushinda. Tulimfunga Nsingizini goli 3 nyumbani kwake, tukaja hapa tukashindwa kushinda hata goli moja. Kama ni mtu unaofahamu mpira tayari hapo lipo tatizo. Kwa nini unashinda ugeni? Kama ni mtu unaufahamu mpira na unauishi, hapa lipo tatizo. Kwa nini unashinda ugenini, nyumbani ushindi unakuwa mgumu?
Yaani kuna shida.
Lazima ipo shida, lazima. Wewe huoni shida?
Yaani shida ni nini sasa?
Wewe huioni shida kabla ya kuifahamu shida yenyewe, unajua hapo ipo au haipo.
Yaani shida uwanja ama?
Ngoja kwanza, twende polepole.
Ndio.
Nimekuambia tulishinda Gabon, tukashinda Swaziland, lakini nyumbani hatushindi.
Ndio.
Wewe hapo mpaka hapo huoni shida?
Yaani kwamba kiuhalisia kwamba
Hujajibu swali mtangazaji. Mbona ukiniuliza na kujibu ipo, unakubali ipo, lakini hatuijui ni ipi.
shida ipo, shida ipo, shida ipo. Shida ipo. Hamwijui ni ipi?
Nakuuliza wewe unaijua?
Mimi si mnashindwa kutumia vyema uwanja nyumbani?
Hiyo shida unaijua ili utusaidie tuikabili?
Mimi shida sijui na nakuuliza wewe kwa sababu wewe uko ndani pia.
Kwa hiyo tunakubaliana mpaka hapo, tunakubaliana kwamba shida ipo, lakini hatuijui hiyo shida ni ipi.
Ndio, tunakubaliana. Ndio, wewe unaijua?
Sasa nimekuambia hivi, shida ipo. Sasa ni shida la kuanza kutafuta, yaani sasa tunatakiwa tuanze kutafuta hiyo shida ni nini, inasababishwa na nini, alafu ukishajua ukabiliane nayo.
Sasa nimesikia mnaanza kuzungumza kwamba uwanja si uwanja, kwamba si uwanja, uwanja nini? Na wewe ni mmoja wapo.
Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Qur'ani kuna mahali imeandikwa duniani uchawi haupo? Twende pole pole.
Hoja yako ni ipi sasa?
Twende basi pole pole unijibu na tukuje tufike tunakokwenda.
Umesema?
Qur'ani, wewe si Muislamu umeniambia.
Ndio.
Kitabu kitakatifu na tukiheshimu si Qur'ani.
Ndio.
Kuna mahali umekuta imeandikwa hakuna uchawi?
Hapana.
Inakiri uchawi upo.
Ndio.
Hali kadhalika Biblia yangu, mimi ni Mkristo, inakiri uchawi upo. Sasa siku zote ukishagundua unaumwa ndipo unaweza kutafuta tiba. Na wewe akija mtu akikwambia bwana, kile kipindi siku hizi unavyokiendesha sio sawa tunavyokufahamu sisi, tunakujua, unajenga hoja, una uwezo wa kujieleza.
Ndio.
Sasa hivi kumetokea nini? Akija mtu akikwambia wewe umelogwa, wewe ukamwambia hapana, mimi siwezi kulogwa, hakuna uchawi, kwanza mimi siamini hivyo vitu, na kuhakikishia utapotea. Yaani kama ni Mkristo mzuri, ukishaambiwa umelogwa na unaona mambo pia ni kweli hayaendi, na kuamini huo uchawi na hutaki kuusikiliza, nenda kanisani. Nenda kanisani kamlilie Mungu, mwambie kwa nini imekuwa hivi, kama nimelogwa Mungu nisaidie.
Kwa hiyo kiuhalisia?
Wewe si uenda. Kwa hiyo usidharau kauli za watu. Usidharau kuambiwa kwamba ule uwanja umechafuliwa, kwa sababu tunakubaliana dini zote uchawi upo.
Kwa hiyo kiuhalisia
Na huku kwenye mpira kuna mauchawi kibao
Sasa Mgalilaya,
na ni duniani, sio Tanzania peke yake. Kila siku tunasikia visa vya kichawi kwenye mpira.
Samueli.
Mimi siamini uchawi, sijawahi kwenda kwa mganga, lakini kuna jinsi unaangalia, mbona hapa iko hivi? Sasa ukishagundua hivyo, si mkamchukua Mwamposa mchungaji mnayemwamini akaombe ule uwanja kama nyinyi hamwamini uchawi. Si mkaombe muufunike na damu ya Yesu.
sasa kwa kiuhalisia kwamba uwanja Simba inahitaji maombi kwa hivi sasa.
Ndugu yangu, mbona nikie maneno mdomoni?
Mifano mingi. Nimekuambia hivi, tunakubaliana huku kwenye mpira mauchawi yapo. Sasa kama kuna minong'ono, huu uwanja umechezewa, kinachohitajika kuombewa ni uwanja, sio Simba.
Kwa hiyo watumishi
Na wakati huo ujiulize, kwa nini timu zingine zimeukimbia zote?
Kwa hiyo watumishi wa Mungu kina Askofu Sylvester Gamanywa wanahusika kwenye maombi ya uwanja huo.
Hata wewe, kwani ule uwanja ni mali ya nani?
Serikali
Wewe uhusika ule uwanja, hamna kodi yako pale.
ipo. Kwa kiuhalisia tunakwenda na hili kwa mtazamo wako kwamba Simba haifanyi vizuri kwa sababu uwanja umefanywa
Kwa hiyo uwanja wetu umemilikiwa wewe. Unaniwekea maneno mdomoni.
na kuwekeaje sasa?
Nimekuambia hivi, kuna minong'ono, tetesi, fununu ambazo wewe mwandishi unajua kwamba unajua jinsi ya kuziwasilisha.
Ndio.
Tetesi sio fact.
Ndio.
Na kuna muda kuna jambo ambalo unaona lina ukakasi, pamoja na kwamba mimi ni mwandishi wa habari, nikileta hivi kuna mahali nitakosa majibu. Unaliandika kuna tetesi, ingawaje moyoni unajua jambo lipo, lakini unajua nikisema hivi, huyu nitakayemtaja hapa akinishukia hapa nitakosa evidence, kwa hiyo anaweza akanishtaki. Kwa hiyo wewe mwandishi wa habari unasema kuna tetesi ziko kadha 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 kadha, fulani anahusika, ile hawezi kukushtaki kwa tetesi, sababu umesema ni tetesi, umezisikia tetesi.
Tetesi.
Sasa nabidi nakwambia iko minong'ono kwamba ule uwanja umechezewa.
Sawa.
Sasa hiyo minong'ono sijui nani kachezea, lakini wakati huo kuna watu wamehama huo uwanja tena kwa mbwembwe wanasema uwanja mtajua kwa nini tumeukimbia uwanja. Sasa wanabwembwe labda uwasikii tu, wanasema kwa mbwembwe. Tena anasema afisa habari, sijui afisa habari sio anajiita wa klabu rasmi, mkuu wa idara ya habari anasema sasa mtajua sisi kwa nini tumeukimbia uwanja. Sasa ukisikia ile kauli kwa mtu mwenye akili timamu lazima utafakari mara mbili, kwa nini amesema? Kuna kitu gani kimemtuma kusema? Sasa kwa hiyo na nimekuambia akija mtu kukwambia bwana wewe umelogwa, akamwambia sijalogwa, siwezi kulogwa mimi. Mimi niko timamu. Mimi unaanzaje unanipata wapi kuniloga? Ujue utakufa.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa kile ambacho umekieleza mtazamo wako huo. Nikushukuru sana bwana.
Na wewe ubarikiwe sana. Utuombee Bamako tukashinde, kwa sababu hii Simba imekuwa ya kushinda ugenini sasa.
Asante sana.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.